Tunaendelea kukuhabarisha yale yanayojiri, na mara hii acha tuchungulie magazeti kidogo. Niko na mwenzangu Ivona Kamuntu vile vile. Okay. Si akaona huyu bwana yuko peke yake safari hii. Magazeti haya, mimi nina magazeti ya Mwananchi, Habari Leo, alafu na Zanzibar Leo. Ivona ndio umekugawa haya magazeti. Basi hili la Zanzibar Leo kila siku ni kwangu tu.
Kwani vipi? Mimi mkononi na gazeti la Nipashe, Tanzania Daima na Mtanzania.
Hili gazeti habari kubwa imesema mawaziri waanguka, na hii ndio tutaizungumza hapo baadaye kidogo. Watakuja wachambuzi tuzungumze nao watuambie mawaziri, waziri anaangukaje waziri?
Sasa ndio uchaguzi, Tanzania wanaamua.
Lakini mawaziri wameanguka. Kuna kuanguka kwa namna tofauti, kuna kuanguka mwereka, kuna kuanguka tu kwa kuteleza, kuna kujikwaa. Vigogo watano waliokuwa katika serikali iliyomaliza muda wake wameanguka katika uchaguzi mkuu. Hapa kuna Stephen Wasira, huyu alikuwa waziri katika serikali hii. Mkono unakwenda wapi tena huu? Huyu hapa Stephen Wasira. Lakini pia yupo waziri Anne Kilango, naibu waziri wa elimu huyo. Agrey Mwanri, naibu waziri wa TAMISEMI. Pia yupo Christopher Kajoro Chiza, waziri wa kilimo, na kuna Stephen Kebwe, naibu waziri wa afya. Wote hawa wameserereka na wamepoteza tu, sio tu kuanguka kupoteza ubunge waziri, lakini pia ndio ubunge wenyewe umekwenda. Ulinzi waimarishwa visiwani Zanzibar, ndio hali ilivyo, na itabidi nikusomee angalau machache humu ndani. Pia kuna vigogo wengine ambao pia wameanguka. Kuna Ines Kiwia, Omar Nundu, Cyril Chami, Lembeli, Chambiri, Babati huko. Pia yupo Salum Barwan. Tulikuwa tunataniana hapa na Ivona, anasema Barwan ameanguka, ambia mimi sijaanguka. Ameanguka sasa sijaanguka. Kumbe anamsema Salum Barwan. Nyerere pia ameanguka na Mitambo. Ivona, huko kwako angalau gazeti la kuanzia tu. Au ngoja nimalize mimi kwanza. Polisi wazima vurugu za CUF Zanzibar. Hili ni gazeti Habari Leo, hili ni gazeti la serikali la lugha ya Kiswahili. Magufuli ya chuana vikali na Lowassa. Ndio hali ilivyo. Ni katika kiti cha urais Jamhuri ya Muungano, pamoja na Mghwira wa ACT akiwafuatia. Mama huyu amejitahidi kushika nafasi ya tatu, japo bado matokeo hayajakamilika yote. Yatakapokuwa yametangazwa yote, ndio habari itakuwa namna hiyo. Gazeti hili bado limeandika mawaziri watatu wadondoka, wamezidi hao. Magazeti yanachapishwa usiku, kwa hivyo habari zinaendelea kutokea kadri muda unavyokwenda. Gazeti Zanzibar Leo, hili ni gazeti kutoka huko Zanzibar. CCM ya laani CUF kujitangazia matokeo. Hili ni gazeti Zanzibar Leo. CCM ya laani CUF kujitangazia matokeo. Lakini ZEC, hiyo ni tume ya uchaguzi Zanzibar, yatoa matokeo ya awali ya urais Zanzibar. Na hapo unamuona mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ya Zanzibar Jecha Salim Jecha akitangaza baadhi ya matokeo, na hayo yote ni ya wakati huo, ilikuwa ni jana. Tutarejea tena, lakini wakati huu Ivona, magazeti kwako yanasemaje? Kuna Tanzania Daima, Nipashe na Mtanzania.
Ngoja nianze na Nipashe. Ngoja nianze na Mtanzania. Tanzania fikra ya kinifu. Ngoja nikuwekee hapo uone. Tanzania fikra ya kinifu, uchaguzi mkuu 2015, Magufuli aongoza. Habari picha ikionyesha wananchi wengine wakifanya mkono wakati, kimaanisha chinja. Nimesikia sikia sana jana hii, wengine wakishangilia kweli kweli, vichinjio.
Chinja na vichinjio vyao, wengine vimewachinja wenyewe kwenye ubunge.
Mawaziri waanguka out. Inaonekana hapa Waziri Steven Wasira ambaye alikuwa ni waziri wa chakula, lakini vile vile Anne Kilango Malecela, yeye alikuwa ni Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi. Lakini vile vile kuna Chiza, huyu hapa akitokea Kigoma kule, alikuwa waziri ofisi ya Rais uwekezaji. Utakumbuka alimrithi Mary Nagu wakati wa panga pangua ile ya Rais Kikwete kwenye baraza lake. Lakini vile vile mwisho hapa unamuona Agrey Mwanri, Yeye aliyepewa kipaji cha sauti akiongea utafikiri anafoka, lakini wote hawa wameanguka kwa bahati mbaya. Maalim Seif ajitangazia ushindi Zanzibar. Ni taarifa hizo ambazo zimegonga kichwa cha habari cha gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Lakini kwa juu kabisa huku juu hapa kabisa anasema Lowassa alalamikia kuchezewa rafu, na inaonekana picha ndogo kabisa hapa ya Edward Lowassa, mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Wasimamizi wa uchaguzi wanusurika kifo ni habari pia ambayo ipo katika gazeti la Mtanzania ukurasa wa 3. Ukiendelea humu ndani utakuta habari nyingi nyingi tu, lakini vile kuna habari moja ambayo inasema Dr. Magufuli aongoza, ni katika ukurasa wa 4. Hiyo ya mawaziri wameanguka basi imechambuliwa kwa mapana sana katika ukurasa wa 4. Kiongozi CCM mgombea Chadema watibuana ni habari kutoka Dodoma. Basi hilo ni gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Nipashe habari ni ile ile. Hii ni Nipashe Mwanga wa Jamii. Kwa hivyo habari hapo inaeleza wazi mawaziri watano wa Jakaya Kikwete wabwagwa. Yupo Stephen Wasira, Christopher Chiza, Kilango ana Malecela, yupo Aggrey Mwanri na Stephen Kebwe. Wote hao wamemwagwa. Rais Zanzibar utata, Maalim Seif ataja kura alizopata. CCM wanasema wataka achukuliwe hatua kwa kujitangazia ushindi. Habari picha inaonyesha zile hesabu za Maalim Seif ndio hizi hapa za kwake alizojitangazia. Alafu habari picha hapa inaonyesha swali asilimia ngapi atakuwa amepata kama Maalim Seif alivyokokotoa akapata hizo. Kwa hivyo Dr. Shein hapo, habari picha ya gazeti la Nipashe inaonyesha hivyo. Habari zingine ndogo ndogo ni mbunge wa Nyamagana, mgombea ubunge wa Chadema Ezekia Wenje amegomea matokeo, lakini vile vile msimamizi afariki apata ajali wakati akisafirisha masanduku ya kura. Ni habari ambayo ipo kwenye ukurasa wa 8 gazeti hili la Nipashe. Sugu wa Ukwa tena ubunge Mbeya mjini ni yaliyomo kwenye gazeti la Nipashe. Lakini Magufuli Lowassa sasa jino kwa jino. Zitto Kabwe apeta ubunge Kigoma mjini na makusanyo matokeo ya Lowassa, wakusanya matokeo ya Lowassa mbaroni. Ni habari ambazo pia zipo kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti la Tanzania Daima ndilo ambalo unamaliza nalo. Gazeti la Tanzania Daima ndio hili hapa. Inasema vigogo pwa, yuko Chiza, yuko Wasira, Kebwe, Nundu. Utakumbuka aliwahi kuwa kwenye wizara ya uchukuzi Omar Nundu, lakini hivi sasa hayupo kwenye baraza la mawaziri. Lakini ana Kilango Malecela, alikuwa naibu waziri huyu wa elimu na mafunzo ya ufundi. Bulaya angusha mbuyu, wengine wapo kutika. Ni habari ikiwa kwenye gazeti la Tanzania Daima. Chadema yampoteza Nyerere na Kiwia. Ni Vincent Nyerere, mbunge wa Musoma mjini, ameshindwa kutetea jimbo lake. Lakini pia Highness Kiwia ambaye alikuwa Ilemela Mwanza, naye pia ameshindwa kutetea jimbo lake. Zanzibar kimenuka, Maalim Seif akionekana kwenye picha. Lowassa asema NEC, yani Tume ya Taifa ya Uchaguzi, polisi wanacheza rafu. Ni habari ikiwa imetokea katika ukurasa wa kwanza kabisa hapa wa gazeti la Tanzania Daima. Basi hayo ndio magazeti ambayo nimejaliwa yapepesua hapa na kupitisha pitisha macho.